Nilikuonya kwa kijanangu na sitaki kukuona na kijanangu tena. Nawe Max, mimi nimechoka na wewe. Hebu twende tuongee na baba yako hata wewe.
Sasa nakwambia nitembelee, mbona unitembelee wewe?
Siku niambia siku ya kuja kutembelea.
Nilikwambia jana, nilikwambia hadi simu yangu nilikupea nini gift hii. Hii unajua hii nilibuy ngapi? Mimi ni mwanafunzi.
Nilishukuru, ni smart sana.
Ama bibi nikuoe. Niache shule. Wallahi.
Si mbaya.
Usiniambie. Wallahi.
Tatizo labda unaweza.
Sasa hizo ngamia natatoa wapi?
Hmm?
Mimi natakuiba. Wallahi.
So niibe, si unafaa ulete kwetu mahali kwanza.
Unajua sisi ni Wakristo.
Ya, najua.
Baba ni pasi.
Najua.
Mama ni mama pastor.
Najua.
Alafu
Saa shida si kwetu, shida ndio itakuwa iko kwenyu.
eh,
Mm.
wah, ina
What? Na si yule ni Max? Bado huyu tuna mtoto wa Islamu? Wacha nimwende.
sasa bibi umekubali kweli?
Mimi nimekubali.
Shida siku niambia ikifika unaanza kuniambia tuko busy, sijui mama amekutuma, sijui naenda mosque. Sasa tutafanya aje?
Mm. Sasa mi sijui ndo unafaa uamue venye tutafanya.
Ama unipendi baby?
Nakupenda.
Pia mimi nakupenda, lakini wewe unishow your love. Ni mimi unaona hii relationship ni mimi.
Nakupenda tena sana.
Max, nilikukataza kwa huyu msichana. Na wewe msichana, nilikwambia wewe ni Muislamu, hatuwezi oana sisi Wakristo.
Lakini dini haina shida mama. Si kama mtu tumependana tumependana.
Nilikuonya kwa kijanangu na sitaki kukuona na kijanangu tena. Nawe Max, mimi nimechoka na wewe. Hebu twende tuongee na baba yako hata wewe.
Tembea na Bwana, tembea na Bwana, tembea na Bwana. Yesu we Yesu, eh. Yesu we Yesu we Yesu, mapenzi yako yasifiwe. Bwana we Bwana, eh, Bwana we Bwana we Bwana, eh. Takana niende meeting na eh. Nitafanyaje leo jamani? Mapenzi yako yatimizwe Baba Yesu, mapenzi yako yatimizwe nini mama?
Mimi baba Max, huyu mtoto wako nimechoka na yeye. Sijui nitamuongelesha lini asikie.
Mama Max nini?
Ah, huyu mtoto ameshinda msichana wa Islamu. Nashinda nikimuongelesha sisi Wakristo.
Ni kweli.
Itakuwaje tuoane na Waislamu?
Sasa unajua Mama Max, unajua dini haichagui, mapenzi haichagui dini.
Na sasa itakuwaje?
Max,
Yes dad.
nini mbaya?
Mama alinipata na demu wangu huko nje.
Eh, eh.
Alikuwa anapita ndio kukuja na nileta hapa kwako.
Huyo demu ni demu wako kweli ama ni mtu mwenye mkutana naye hapa barabarani?
Tunapendana.
Mnapendana?
Eh, mwaka mmoja dad.
Mmependana muda gani? Mwaka mmoja. Mama Max, mtu mwenye amependana naye mwaka mmoja, hao wanachimbiana, ni wapenzi.
Na sasa kuna msichana wa kanisa, msichana wa Mama Frida, nilikuwa nataka muoe.
Eh.
Hapo sasa tutasemaje?
Sasa wewe ndo unamchagulia kijana wangu mwanamke.
Sio kumchagulia, lakini niliona ya kwamba huyo ni wa kanisa.
Mama Max, ujue kwamba hata mimi sikuchaguliwa wewe. Roho yake kama imempenda huyo mtoto wa kike ni sawa, weza mwacha tu.
Kwa hivyo wewe wamruhusu aoe Muislamu?
Sijamruhusu, ni roho ya kijana wangu kama imekubali. Kama Max ameona huyo msichana ndo anaweza ishi naye na amempenda, usije ukampatia kijana wangu msichana mwenye hataki. Na pia Mama Max, kitu yenye nataka ujue kwamba huwezi mchagulia kijana msichana mwenye anataka kumuoa.
Sasa ubaya wa Waislamu ndiyo na nimekubali, lakini ubaya wa Waislamu kijana atabadilika ingie kwa dini yao, itakuwaje baba Max?
Mimi sikuchaguliwa wewe. Eh,
Na wewe ni pastor.
we ni Max, unaweza ongea na wewe msichana wako abadilishe dini?
Yes dad. Tunaweza ongea.
Una hakika anaweza kubali?
Unaweza kubali juu ananipenda.
Kama anaweza kubali ni sawa, tumwache, tutapatia muda. Kama hawezi kubali pia Mama Max, mwache, utafanyaje?
Mimi hiyo yao sioni ndoa.
Mama Max, Kama hivyo ndio alivyoamua kwamba anampenda huyu msichana na ndio mwenye ataanza naye maisha, mwache, haina haja. Kuna vitu vingine hufai kufosi.
Mimi hiyo maneno yenu sitakubaliana, Baba Max.
Vipi?
Sisi ni Wakristo.
Eh.
Itakuwaje kijana toke kwa Kristo aende awe Muislamu?
Ilikwambia
Kama ni msichana wa Kikristo tumsamtafutia.
Max,
Yes, dad.
Huyo msichana umeshika naye muda gani? Na unajua wewe sisi wenyewe, si unajua sisi ni Wakristo na unatoka nje ya dini, na mamako nasikia anasema kwamba hapa amepata msichana kwamba anaweza kupatia na ni msichana wa dini yetu.
Dad,
Yeah.
ule msichana tumekaa one year tuna date. Sasa ndio nilisikia story ya mama anasema alinitafutilia.
Mamako alikwambia lini?
Hajaniambia, aliniambia sasa hivi amenipata na ule demu yangu na date.
Mama Max, wewe kama ulikuwa na msichana, mbona mimi usikuje kuniambia kwamba kuna msichana umepata wa kijana wetu tuje tumpatie kijana wetu?
Okay, nilijua utapenda sababu ni
Ama ni venye umekutana na Max na msichana wake huko ndio umeona sasa wewe vikupande tu. Ndio maana mimi sasa ndio nasikia kwamba kuna msichana ulimwangalianga au kijana.
Hey, kuna msichana kwa kanisa wanaimba naye kwaya.
Na si ungeniambia basi hata wewe mwenyewe.
Sasa niliona kama huyo wa Mama Frida ndio mzuri.
Na si ungemwambia hata wewe mwenyewe mapema. Wewe unamwacha wakati umekutana naye na msichana wake huko, ndio unamleta hapa, mnakuja mnaleta vurugu ati wewe ulimwangalia msichana. Si ungemwambia kijana wako mapema kuna msichana, wewe ukimaliza shule kuna msichana nitakupatia wewe mwanze maisha. Wewe saa hizi oh, Max watatu wewe kuna msichana ulimwangalilia. Si unaona hiyo una confuse kijana pia.
Kwa hii nyumba yetu hatutaruhusu mtoto wa Kiislamu. Na hata sitaki kukuona na huyo msichana tena.
Sasa mama, kama nampenda atafanya aje?
Sasa huyo Muislamu ndio uliona utampenda?
Ndio anafurahisha moyo wangu.
Na wewe Max, Max,
Mbona watoka nje ya dini?
Yes, dad.
wewe unajua sisi wenyewe ni Wakristo hapa, kwani lazima huyo msichana mmoja ndio mpende tu?
Sasa ndio napenda, nimekaa na one year na yeye, sasa natamwacha.
Unajua hali yake?
Ananipenda. Eh, namjua.
Mama Max, kama ameamua hivyo, mi naona kuna haja. Mwache kijana wako, utakaa naye chini tuongee, tujue venye tutatatiza hii maneno. Kama msichana wake mwenyewe amesema atabadilisha dini, haina shida. Mama Max,
Mimi sitasikilizana na nyinyi. Hata enda kwa room yako upange manguo. Mimi sitakubaliana na hiyo maneno yenu. Ni venye kijana yako wa maringo hataki wa kuchaguliwa.
Sio kuchaguliwa Mama Max, we mwenyewe pia kuna vitu vingine ulifanya makosa, si ungemwambia kijana wako mapema baba?
Mimi sitasikilizana na nyinyi.
Sasa kwa sababu ya kijana wangu hatutasikilizana kwa nyumba na ni uamuzi wake, na kijana mwenyewe ashakuwa mtu mkubwa, unaweza kumwamulia.
Na sasa msichana mwenyewe nilimwonyesha kakataa. Sasa huyu Muislamu
Ni roho, mapenzi ni roho, si dini. Mama Max, utakuja kunielewa nini lini wewe? Maana hata mimi mwenyewe nilivyokuwa nakuja kwenye mimi sikuchaguliwa, ni roho yangu tu ndio ilikubali. Mungu wangu, hii ni aibu gani? Mimi ni pasta na mtoto wangu anataka kuwa msichana wa Kiislamu. Mungu nisaidie jamani.
Yule si Mama Max? Mama Max, taxi, taxi, njoo hapo kidogo. Taxi, taxi, please come. Mama, madam, taxi.
Baby, sasa nilikuwa nakwambia tuende home, lakini siogopi juu nilisikia kuna story ingine, nilisikia mama alisema nataka kunitafutia mtu sipendi, watu wachache niwe napenda, Lakini baba ako kwa side yangu.
Uko sure mama atanikubali? Na mama atanikubali.
Hiyo ndio hope si tuko nayo, baba ako kwa side yangu, so waangalie mama na pia wewe unitetee.
Sawa, Kila kitu itakuwa sawa.
Sawa. Sawa.
Max,
Yes, Dad.
Sasa Habari ya mgeni?
Mambo. Mambo mama.
Karibu.
Sasa Mama Max, usonge huko, nataka kuona mgeni wa Max. Chanya. Max, ongea mgeni.
Karibu.
Na unajificha ficha huko, feel free. Unaendeleaje?
Nashukuru niko poa.
Max, huyu ni mgeni gani ama ndio ule mgeni wako?
Dad, sasa ni huyu nilikuwa nakwambia tumependana one year. Sasa nilikuwa nakuletea yeye muone.
Okay. Mrembo unaitwa?
Naitwa Alima.
Alima. Wewe Muislamu? Okay. Alima, kijana wangu juzi hapa tumeletana mbio na mamake, naona hata mamake saizi bado hatupatani vizuri.
Baba Lima hata wacha kuongea, Baba Max wacha hata kuongea. Mimi nimeshtuka. Huyu ni msichana aliyenisaidia, msichana wangu pole.
Sasa unaona. Huyu ndo msichana ulikuwa ukiniambia kwamba alikuokoa wakati ulianguka ile ugonjwa wako.
Hata nimeshtuka kumuona sana. Pole mwanangu, karibu.
Asante.
Na nimekuambia hiyo yote ni mipango ya Mungu. Sasa unaona venye Mungu anatenda vitu vyake. Hiyo yote ni mipango ya Mungu. Asante.
Pole sana, nisamehe.
Halima, asante na karibu nyumbani.
Nisamehe na karibu.
Feel free.
Asante.
Feel free. Na mimi nimekukaribisha kama mzazi wa Max.
Asante.
Mama Max, nimemkaribisha msichana wako.
Nimemkaribisha na nimemwomba anisamehe.
Uko sawa naye? Umemsamea mamako?
Nimemsamehe.
Okay. So mimi niko na jawabu ama niko na swali moja ningependa kuuliza tu, na nimekuambia feel free kama mtoto wa nyumbani. Unajua sisi ni Wakristo. Max alikwambia wazazi wake ni Wakristo pamoja na yeye.
Aliniambia.
Sisi ni Wakristo na kwa mahusiano ama mapenzi haichaguangi dini. Mimi nilikubaliana na kijana wangu, maana kuna msichana mwingine mamake alimleteanga hapa, kaleta vurugu sana na ikawa Max hamtaki yule msichana. So ikawa Max ananiambia baba, dad, mimi niko na msichana wangu mwenye tumekuwa naye kwa mahusiano kwa mwaka mmoja, na ili hali mimi nilipenda tu kwa sababu ni Max roho yake mwenyewe ilichagua kwamba kukupenda wewe, na mamake alikuwa anasisitiza kwamba ampende yule msichana mwenye alikuwa anaomba naye kwa kanisa. Naona Mungu ametenda mambo. Sasa wewe ulikuja ukamsaidia mamake Max. Mamake Max anakuwa na ugonjwa mwingine hapo, akitembea sana anaweza anguka kama hajakimbizwa hospitali na kuanga shida sana. So niko na jambo moja kwanza, asante kwa hilo. Niko na jambo moja ningependa tu kuuliza kama inawezekana. Uko na familia? Baba na mama Wako.
wako?
Ni vizuri vile unavyoniona mimi ndio baba Max na huyu ni mama Max, na tumeishi kwa amani na tumeishi katika dini la Kristo na tumekaa muda mwingi kabla nizae kijana wangu huyo mpaka saa hizi, na Max ni mtu mwenye amelelewa katika dini ya Kikristo. Nilikuja kuuliza Max kitu hapo wakati nilikuwa na mamake Max kwamba kama msichana anaweza kubadili dini, maana kuna upendo mwingine nafikanga wakati mwingine, saa zingine hata msichana ama mwanamume anabadilisha dini kwa sababu ya upendo, na hiyo ni upendo ya dhati. So leo hii nimefurahia kukuona wewe mwenyewe, ningependa nikuulize wewe mwenyewe kwa sababu siku ile haukukua na kijana wangu aliniambia ni sawa, wewe uko tayari unaweza badilisha dini, na nilifurahia pia kwa sababu hiyo inamaanisha kweli unampenda kweli. Wewe Halima, uko tayari kubadilisha dini?
Kubadilisha dini si shida, lakini shida sana itakuwa kwa upande wa wazazi wangu.
Wazazi wako. Na si unaona mimi na baba mama Max tumekubali ampende, akupende, apende msichana Muislamu, ambapo ni kitu yenye tumekubaliana nayo. Ama mama Max bado hapo kuna kitu nasisitiza, kwa sababu Wewe ndio ulikuwa juu kipindi kile.
Mi sina ubaya, nimekaribisha msichana. Cha msingi nataka nijue wazazi. Iwe sasa awe msichana wangu wa nyumba, julikane kwao, wajulikane kwetu, na amekaribishwa.
Pia kwetu amekaribishwa.
Asante sana. Halima, wewe umesema una wazazi wako na ninajua wewe ushakuwa mtu mkubwa. Ikifika time yenye saizi uko na unajiamulia, unaweza kuwa na mtu wako, unataka kuanza naye maisha. Nafikiri kuna vitu vingine unaweza jiamulia wewe mwenyewe bila wazazi kukuamulia. Venye kijana wangu si umeona amejiamulia kwamba anapenda Halima na Halima ndo atakuwa mke wake. Samahani, ni Halima ama Amina?
Halima.
Halima, sijakosea. Unaona nimeshika haraka. Wewe kama mimi, kwa heshima yangu kama mzazi wa Max, unaweza kubali kubadilisha dini tuwe kitu kimoja tu, kwa sababu utakuwa mtoto wangu sasa, utakuwa kwa wazazi wako, si unajua utakuwa kwangu sasa.
Ndiyo, najua, lakini hamwezi tu nikubalie nibaki kwa dini yangu.
Mimi nilikuwa ninaomba kama ni upendo wa kweli, ninaweza kupa muda wa kufikiria na wazazi wako. Wazazi wako wanajua kwamba kuna kijana wangu? Wanajua na wamefurahia, wamependa. Ninaweza kukupatia tu muda uende ulize wazazi wako, baba, mimi niko na mtu wangu na tunapendana na ni mtu tumekuwa naye kwa mahusiano. Mmekuwa kwa mahusiano muda gani, Max? Umesema mwaka moja?
Eh, mwaka moja.
Mwaka moja. Sidhani kama wazazi wako wanaweza kataa. Sidhani, kwa sababu wewe saizi kuna vitu vingine unaweza jiamulia wewe mwenyewe. Kama unaweza enda, unaweza kupatia muda, unaweza wauliza, na wakikataa pia ni sawa, tutawacha tu hivyo, mpendane tu hivyo hivyo.
Sawa, nitaenda kuwauliza.
Utaenda kuwauliza. Sina la ziada mimi. Mama Max, si uangalie wageni wako.
Wacha niwaandalie kinywaji.